And it is dangerous. Nimekuuliza tu simple question. Ikiwa rais ni mbaya, amekuja kanisani, si mseme jameni atabadilika. Kwa nini mnamfukuza? Akitoa sadaka mnamrudishia. Hiyo ni tabia gani? Si ni madharau hiyo? Wewe ushawahi kuona rais ambaye anatoa shilingi 100,000? Si mnasema huyu rais naye anatudharau? Ametoa pesa ijenge makanisa yenu, mnasema irudishwe. Nyinyi mnahitaji Mungu ashuke. Mko na rais aendi kwa waganga, anaenda kanisani, mkamkataa na sadaka yake. Number 2, Pastor Ezekiel ni mbaya huyo, huyo ni rais mbaya. Wewe unataka kuniambia babako ni mzuri na ndugu zako ni wazuri? Kuna mtu ambaye hana makosa dunia hii? Let us reason as a nation, and let us reason as brothers, and let us reason with a sober mind. Tusipeleke nchi huko. Uko na kazi wewe? Uko na miaka mingapi? 20. Sasa ikiwa hauna kazi na uko na miaka 20 na hautaki rais, kitu chote akifanya, hata akikwambia wewe uko na pesa ya hasla. Nani ako na deni ya hasla? Nani ako na deni ya hasla? Inua mikono, mgonge mwenzako mwambie wewe uko na deni. Nani ako na deni ya hasla? Na hivi hivi vile mmeinua mikono hamumtaki na mko na pesa ambayo alipeana. Na mmekataa kulipa. Na mnasema pesa zimepotea. Nani ameiba pesa kama sio wewe umekataa kulipa? Si mmekula hii hasla na mkabadilisha line na hamlipi, si ndio? Na hiyo ni pesa ambayo yatakana ilipwe irudi. Hata uongee bado nitaongea, nitakufundisha. Hujawahi fanya nini? Wewe si ni Mkenya? Mimi nikichukua hasla nisilipe, ujue umechukua. Ninawaomba watu wa Mungu, tupende nchi yetu, tuwe wazalendo. Ikiwa kuna kosa tuseme, ikiwa kuna mema na tuseme. Haiwezekani mzee Kenyatta alikuwa mbaya, Moi akawa mbaya, Kibaki akawa mbaya, Uhuru akawa mbaya, sasa Ruto anakuwa mbaya. Hapana. Na mimi nimewachallenge na kitu kimoja. Mnataka kuniambia Rais Ruto hana biashara? Na hata akisema jameni aende kwa makampuni 3, awaambie jameni naenda kwa kanisa fulani na naomba mniboost. Yule pastor ako na tatizo anajenga, natamani nimsaidie. Hii kampuni zote za Kenya haziwezi kumpa milioni 20. Sinampa. Na ikimpa yatakikana atangaze nimepewa juzi. Na akileta amekosea. TikTok kesho hiyo ishaingia TikTok. Ninawaomba tupende nchi yetu na tuwe wazalendo na tuombee nchi yetu na tuombee rais. Lakini najua mtasema, oh, huyu ashajiunga na rais. Si mnasema hivyo? Niliwaambia hivyo 2006. Mkaniambia, mkaniita prophet of doom. I will tell you the truth. Hakuna rais anayeweza kuingia uongozini wakati uchumi ni mbaya akarekebisha nchi na mwaka. Haiwezekani. Sahau. Hata miaka 5 ni ngumu. Kumbuka Uhuru aliingia mwaka wa 5 alistabilize nchi. Miaka mingine 5 ndiye akaanza kujenga hizo vitu. Sote ni mashahidi, kitambo Rais Ruto aingie uongozini hatakuwa hali nzuri. Si ndio?
Unajua vizuri babako hana school fees, na unamwambia jana uliniambia huna school fees, leo umeniambia umefutwa kazi, tatizo eti mbaya. Hapana, tuwe patient. Pale kuna ubaya tuseme, pale kuna uzuri pia tufanye nini? Tuseme. God bless you kwa ajili ya kunisikiliza. Mimi si mwanasiasa, nilikuwa na washauri na nimetoka huko. Now ninarudi hapa kwa hii board. Nchi zetu hazihitaji, ndugu yangu, unajua Kenya sasa hii kuna sukari, hatu import sukari. Unajua tuko na mahindi, hatu import mahindi. Na unajua ni msimu wa ukame na hakuna njaa imetangazwa mahali. Na unajua kuna wakulima wanasema mahindi yao imejaa haijauzwa. Si ndio? Hata mimi niko na mahindi hapa sijauza. Hata ngano. It means we are becoming richer. Richer. Sikiza hii injili itakusaidia, wachana ile nyingine. Nchi inayojitegemea ni nchi tajiri. Unajitegemea kwa sukari, unajitegemea kwa ngano, unajitegemea kwa mahindi. Naona wengine wananiangalia, Pastor, haukukula kitu. Mimi sikupewa kitu. I tell you, nchi ikianza kujitegemea kama hii yetu, utafurahi. Niliwaambia siku moja huku mbele uchumi wa Kenya, mnakumbuka nikiwaambia itakuwa nzuri mpaka mkose siasa. Hapa mbele itakuwa nzuri mpaka mkose siasa. Mtatengeneza vitu vya kupinga, itakuwa nzuri mpaka ukose siasa. Saa hizi mko na ngano ya kutosha, mko na mahindi, mko na sukari, na hizo ndio vitu akiwa ziko njaa imeingia. Sasa ngoja, uchumi itakuwa nzuri na utaona kuna nafasi za kazi, kuna nafasi za nini. Mimi siongeangi na rais, hatujawahi ongea naye kwa simu. Mimi naongea point itakusaidia. Lakini mkifikiria Ezekiel anapiganga kelele, kaeni macho. Mwaka ngapi? Ngapi? Utatafuta kitu cha kusema, utaanza kusema alikuwa anatembea uchi, alikuwa anaongea vibaya, alikuwa anaiba, na nitakuuliza sema ya saa hii. Utaniambia saa hii kuko sawa, lakini alikuwa. Nikuulize, nani mkulima hapa? Nani mkulima? Unafanya kulima? Fertilizer bei yake imepanda ama imeshuka? Ha?
Imeshuka.
Imeshuka.
Yeah.
Okay. Akichukua uongozini ilikuwa imepanda imeshuka?
Ilikuwa imepanda.
Lakini jameni, situshukuru hata siku moja, hata kama ni mbaya kwenu, situshukuru hata siku moja. Unajua kuna kipindi hapo Kenya haikuwa na pesa, kidogo tu tuanguke. Kidogo tu tuanguke, Kenya inakuwa bankrupt. Unajua Kenya iko na pesa zake. Fanyeni hivyo wa Kenya. Hata kama babako alikuwa mbaya na ukaona babako amejirekebisha, shukuru wakati baba ni mzuri. Hata muongee ni ukweli. Ukweli nauma. Ukweli nauma. Nikwambie kitu ukasirike. Unaona hizo barabara mnamcheka eti anasema hii barabara inajengwa, hii barabara zitajengwa. Sikufichi. I'm not a politician. I'm talking about spiritual matters. Zitajengwa. Alafu utashindwa kusema.
Yo, umenikasirikia kama yote. Ezekiel, nilifikiria uko upande wetu. Pastor, ningejua mimi sitakuja kanisani kwako. Hata 2002 ulisema hutakuja kanisani kwangu. Mimi nilikuwa right, wewe ukawa wrong. Saa hii chunge, naweza kuwa right, wewe ukawa wrong. Kila siku nitakuambia kitu kutoka moyoni. Hakuna siku mimi nitaegemea upande wote wa siasa. Never. Because I'm not a politician. I'm just saving my country. Unga ni pesa ngapi? Unga wa sima. Ha? Kilo mbili 150. Kilo ni pengine nini pesa ngapi? 120. Alipata akiwa ngapi? Ilikuwa 250 to 40. Sasa hii ni 120. Kwa hivyo ametoa ngapi? 100 yote. Si ndio? Lakini mnamuita shetani, si ndio? Fertilizer ilikuanga pesa ngapi? 6,000 na. Sasa hii ni ngapi? 2500. Mnamuita shetani, si ndio? Si ndio? Kampuni ya Mumias Sugar na hizo zingine zilikuwa zinadaiwa, akaenda akalipa hiyo madeni, si ndio? Mnamuuliza pesa ametoa wapi? Kwani serikali haina pesa? Ni shetani huyo. Sasa hii mko na mahindi mpaka mahali mnauza bado hamjui, si ndio? Ni shetani huyo. Mko na ngano mpaka watu wa Narok wanalalamika, jameni ngano ngano. Ni shetani huyo. Ungevunaje ngano kama ungekuwa na fertilizer? Leo sijui nitalala wapi.
Enda Tanzania.
Umesema nihamie wapi? Niende nilale Tanzania. It is just a voice of reasoning. Wajua hakuna mtu akukwambia, hakuna mtu ataongea hizi vitu. Hakuna. Sinaongea ukweli. Hakuna mtu ata reason na wewe akwambie hakuna. Lakini mimi nakuelezea, utanichukia, utachukia mwingine, lakini let us just reason. From 6,000 some hundreds to 2,500. From 250 to 120. Mko na chakula yatakana hata muuzie nchi zingine. Watu wa Mungu, tulitaka mtu ama tulitaka uongozi bora? Si ni uongozi bora? Tukae tuongozwe bora, itatusaidia. Akikosea arekebishwe, akifanya vizuri pia mtaje. Yaani mama amesahau kutengeneza nywele. Kila siku mama anapika vizuri, akapika vibaya siku moja. Huyu mama hafai, hafai, hafai. Jamani, mtu aniletee chopa nitafute mahali pengine pa kulala. What we need is good, good governance only. We are too rich to borrow, too rich to expect grants. Do you know Kenya is richer than Germany in terms of productivity, production na minerals? Hawana. Hawana. Do you know Israel is a desert? I've gone there from Jerusalem to Jericho, dry. Jerusalem kuna miti ambayo ni artificial. Irrigation wanafanya drip irrigation pipes kama hizi. I tell you the truth.
Nimeenda mpaka mahali Yesu alizaliwa, mnaambiwa village kwa kina Yesu ni hapa. Hata Kisumu ni nzuri. Good governance. We don't need grants. We don't need loans. Let us learn to manage what we have. Ay, Jenzi, mtaniruhusu nilale leo kweli? Mtanisalimia? Ameniambia tutakusalimia. Tuseme huyu ni mamako, nikufundishe kitu. Mkitaka kutoka kwa umasikini na mko na deni hapa na deni hapa na deni hapa, jifunzeni kile mko nacho kutumia vizuri. Minimize your expenses and learn to save. You will get out of debt. But when you want to borrow, borrow, borrow while your income is of the same value, si utaingia kwa debt. Let us learn. We can suffer for 3 years. Then we get out of debt. Then we come out of the deep of the sea. We begin to float. Everybody will begin to enjoy. Mataifa yatatukimbilia. Na hiyo ndio rais alisema. Alisema jameni, kuna kipindi tutaumia, tutoke kwa madeni, si ndio? Na wewe wakati ambapo unatoka kwa madeni huwa ni raha. Bado mtanisalimia? Sababu alikuja kwenu. Haya ninayosema hakusema, si alisema. Alisema jameni, ni vyema tutoke kwa madeni, lakini hatuwezi kukopa kopa kila saa. Tumekopa. Saa hii mumesikia amekopa, si ndio? Mnapiga kelele. Na mlisema hatuwezi kulala njaa, nenda ukakope. Amekopa. Umekopa kwa nini? Anakuambia niko na mahindi sasa, production ya mahindi imeinuka. Unatuambia nini? Hatutaki. Wewe imagine, tuseme huyu ni mamako ama huyu ni babako, amebandikiwa jina anaitwa Kasongo, utasikiaje? Tuwe na heshima pia. Tuwe na heshima. Tuheshimu. Tukiheshimu wazazi wetu waliotuzaa, tutaheshimu viongozi. Sikudanganyi. Siku moja babako atakuwa kiongozi, utakutana na mambo haya. Mimi siku moja watu wengine walinitukana kwa mtandao. Mtoto wangu mmoja wa kike akaniambia, "Daddy, mimi najua mtandao, si unipe ruhusa nijibu?" Nikamwambia, ukijibu hiyo inamaanisha nimejibu. Mimi ni wa kutukanwa, mimi siwezi tukana mtu. Mimi naweza nikatukanwa, lakini mimi siwezi tukana mtu. Nyamaza. Imagine yeye pia ako na watoto. Kuna watu waliongeanga matusi mabaya juu ya First Lady, iko kwa YouTube, machafu, na ni mwanamke anamtukana First Lady na ni kijana mdogo. Tufanye hivi, vile tunavyoheshimu wazazi wetu, heshimu viongozi. Kuna avenues ya kupresent our grievances. Kuna watu wanatucheka huko nje. Saa hii mnasema mko 20s, you will become president. Akiwaachia hii nchi, ikiwa watu wanadharauliana hivi, utaongoza kitu? Tuseme, si unaona mahali tunaenda, kila kitu ni mbaya, akupatie wewe, utaongoza kweli? Until this country stabilizes politically, ndiposa nyinyi mkiingia mtaongoza kwa dhamira safi, nia safi, uongozi bora, utawala bora. Ama nimeongea vibaya, mtanisalimia kweli? Mimi niliwaambia mapema, niliwaambia 2 months ago, Unaona huku tunakwenda huku, hii nchi itakuwa nzuri kiuchumi, mutatafuta mpaka kwenye vitabu, mpaka kwenye mtandao, mahali makosa iko ya kutukana. Subirini tu. Hizi barabara mutakuta zimewekwa lami, nini, maji. Niliwaambia tu. Lakini nakwambia ukweli, sijawahi ongea na rais wangu kwa simu. Ni akaniambia nenda uongee. Never. Nakwambia ukweli, wakati nikishikwa alikuwa rais, si ndio? Lakini siwezi nikamsema vibaya kwa kitu ambacho hakufanya. Siwezi. Sababu kama ningekuwa na makosa, si ningekuwa ndani sahihi? Hata wewe ungekuwa rais alafu usikie jambo kama hilo limetokea na haujui nani amefanya, si hata wewe ungetuchukua ukatuweka ndani? Unajua, when you are sober you will reason with sobriety. Lakini when you are angry you will say anything. Hata wewe ungekuwa rais ungesema chukua hao watu wote tupa ndani, sababu ndiye ameingia uongozini, mambo mengine yakatokea. You don't know who is right and who is wrong. Si ni kweli? Tupa hao watu wote nje ndio mniambie ni nani ako na amefanya makosa. So your innocence will take you out of the courts. Sasa wewe unataka niseme ni mbaya? Mimi wale waliokosea ni wale walionijua wakawa hapa na wanajua ukweli, wakasema hawajui. Hao ndio nimesema Mungu fanya hivi. Tafuta kila mmoja kivyake, siku yake, salimia kila mmoja. Nisikudanganye, mimi ni Mkenya. Ikiwa kuna tatizo hata mimi pia naisikia. Usifikirie sisi. Mimi ni Mkenya, ikiwa kuna tatizo hata mimi naisikia. Hata mungesema ile milioni 20 nimepewa ndio maana naongea, mimi sijapewa. Lakini a voice of reasoning. This is our country. Let us take care of it. We don't have any other country. Ushaona Muamerika vile huwa anajisikia? Mwingine aliniambia, we American, we are first in everything. We are number one in everything. We are number one in the world. We are number one in mbio. We are number one economically. We Americans. Akiingia hapa ukimuuliza, you are an American, yeah, okay. Anajisikia. Sisi pia tutunze nchi yetu, nasi tujipige kifua kwa nchi yetu. Nimeenda Tanzania, wanaongea Kiswahili na wanasikia vizuri na nchi yao sana. Yaani niliketi na kiongozi mmoja kutoka Tanzania, akaniambia uzuri wa nchi ya Tanzania, mpaka akaniambia, Pastor, unajua hapa watalii wote wakitaka kupanda mlima Kilimanjaro wanashuka hapa Kilimanjaro International Airport hapa. Hii ndio gate na kuna mandhari mazuri. Akaniambia, unajua Tanzania, unajua hii rangi, nani ako na ile rangi ya Tanzania? Nitawafundisha mpaka ibada ishe, sababu mmekuwa wakoloni mamboleo. Nani ako na ile bendera ya Tanzania? Hiyo ndio siku nilijua hiyo bendera rangi zake ni nini. Mtanzania anavaa nguo mpaka ni ya bendera ya kwake. Mkenya anavaa nguo ameandika akitukana rais wake. Hapana, tunahitaji kuokoka. Nikaambiwa, Pastor Ezekiel, unajua hii ni madini ya Tanzania.
Tanzania iko na madini ambayo haipatikani mahali popote ulimwenguni, Tanzanite. Akaniambia hii ni majani, ina green. Hii ni rangi yetu. Akasema sio rangi yetu sisi wa Tanzania, rangi yetu sisi wa Afrika. Akaniambia hii ni ya maji, blue economy. Hii ni uchumi. Wewe hiyo nguo umevaa inamaanisha nini? Na unatukana rais. Mimi na wewe uchumi wa nyumba zetu zimetushinda. Wewe mtu akikupa uchumi wa taifa hili urekebishe, utarekebisha? Rudisha hii. Lakini jameni, si tumepoesha speed hiyo? Haikuwa nzuri hiyo. Haikuwa nzuri. Haikuwa nzuri. Mtu hata kama unamchukia, lakini akitenda mema, kama wewe ni Mkristo wa kweli, sema ukweli. Wajua ile kitu iliniuma ni kitu kimoja, ndugu yangu. You expect Rais Uhuru kutoa 100,000 kanisani, si ni madharau? Anaweza hata kutoa milioni mia ngapi? Si anaweza? Kwa nini useme arudishiwe? Si ni matusi, mnamtukana rais wenu, mnamdharau kwa mataifa na mnaweka kwa news, mrudishie rais pesa zake, atuambie alitoa wapi. Tusifanye vituko kama hizo. Hiyo ni kudharau rais wenu, si vizuri, si vizuri, inaumiza. Siku moja nitawaongelesha vitu. Roho inayopokea ukweli itapokea, roho ya kukataa itakataa tu. Unajua wakati wa Moi kulikuwa na Goldenberg, si ndio? Wakati wa Kibaki kulikuwa na Anglo Leasing. Wakati wa Uhuru kulikuwa na pesa zingine zilipotea mpaka watu wakafutwa kazi. Unakumbuka? Sasa hii ni tunaelekea mwaka wa 3. Ushawahi kusikia major scandal na Rais Ruto? Ushawahi kusikia? Mimi najua kesho mko na mimi. Nimechukua almost 2 hours nikiwafundisha. Mimi ni kiongozi na ni vyema niwaambie ukweli. So we need good governance. We don't need grants. Africans zikitegemea grants zitaingia kwa shida. Tutapotea. Hata sisi wachungaji tunahitaji matumizi bora ya sadaka mnaotupatia, sio mchango. Sababu unatoa sadaka, unatoa tithe, unatoa sacrifice, unatoa sadaka ya hiari. Nimezipeleka wapi? But ndugu yangu ameniambia Mungu anamtumia kusaidia wengine, lakini yeye amekwama. Nitakuombea na utafanikiwa katika maisha. In Jesus name. Leo mniletee box mahali nitalala. Uko na swali? Unataka weke board? Huyu ndugu ako na swali, anamwambia mpe pastor board. Sawa.
Yeah, asifiwe. Asifiwe Yesu.
Amen.
Okay. Niko na swali. Last year date 9, sijui mwezi wa 3.
Siwezi kumbuka vizuri, but I can remember the teaching. It was about covenants. You taught that before you start any project, let's say for example business, you need to make it a covenant business.
Yes.
Now my question is, you have the calculated risk, the rent, stock, pesa ya stock, KRA, all those things. Tuseme ime sum up to 700,000. Now you want to make a covenant. You have all those writings. Now you want to make a covenant before starting this business. Is the covenant you are going to make must be related to the starting capital, or you can just give any?
Number one, before you marry a lady, know the benefits of marriage. You must know the benefits of giving before you give. If you don't know the benefit of giving, you will do a lot of calculations. I told you tithe belongs to children of God. Children. Children, not mature people. If you cannot give tithe, don't talk about sacrifice. This is my point. If you know you are going to Nairobi, and here in Mombasa you are earning 80,000, in Nairobi you are going to earn 300,000 Kenya shillings, and you are told you must fly with this flight, and we have one seat, and that seat is 70,000. What will you do? You got a salary, 80,000. That job, 300,000. This flight, business class, 70,000. Are you going to say, I cannot use 70,000 to go and take that job because my salary is 80,000? Or you are going to fly and remain with 10,000? You will fly and remain. You must know that when you give, what are the benefits of giving? It will tell you what to give and how to give. For example, thank you so much for the question. It is a problem to many people. Now, tithe has benefits. Not to pastor, not to God, but to the person tithing. Mami, wewe unapiga story nyingi, unanipotezea mwalimu. Mwalimu, if you make noise again in my class, unajua ametoshea kunisomesha. Tithe has benefits for you, not to God, not to pastor. Amen. God says, when you tithe, I will throw open the floodgates of heaven and shower you with blessings. You will have no room enough. Amen. So when you tithe, do you ask yourself when to tithe, or you better tithe every time you get a profit? Si utatithe kila wakati umepata fedha, ndio usiibe, ndio ikuzalie matunda mengi. Si ndio? But people think when they tithe, they reduce. When you tithe, you increase financially. Now, sacrifice. I will explain sacrifice in a different way to know the benefits of sacrifice. Nani aliumba mbingu na nchi? Mungu. Nani aliumba mwanadamu? Mungu. Wakati tulifanya dhambi, eti Mungu aliamua kusacrifice mtoto wake ili tuokoke. Hebu angalia vile how sacrifice is important. Mungu badala ya kukuokoa tu, Ilibidi atoe sacrifice tuokoke. Fikiria, the one who created you and I, and he created everything, says sacrifice is very important and I give the best sacrifice. For God so loved sinners, the world, that he gave his only, that whoever believes shall not perish but have eternal. Ikiwa Mungu aliona faida ya matoleo akatoa, tunaokoka, tunazaliwa tukiwa kwa wenye dhambi, tunaangukia wokovu kwa sababu ya sacrifice. How more is it important for us? Tungekuwa kama Mungu, tunge sacrifice more na tungefunguliwa more, tungepokea more. Now, I've summarized sacrifice. Now to your point. We are covenant children. Who has a Bible? Bible. Matthew 26:28. Matthew 26:28. Umepata? Soma.
For this is my blood of the new covenant.
This is my blood. Who is saying the sacrifice? Who is the sacrifice? Jesus. This is my blood of the new covenant. And this is your offering of the business covenant. Wewe, unajua wenye akili wakipata pesa huwa wanatengeneza ndio watumie. Unajua? Yes. Nyinyi njia ya kutengeneza is through tithing and sacrifice. Nani ako na pesa nikuonyeshe kitu? Shika hii. Kesho nitakuja na pesa zangu. Utanikumbusha. Sikudanganyi. Siku yoyote umechukua hii pesa ukaweka hapa kwa huyu mama na ni mganga, hizi pesa zako zimegangwa. Ziko connected. Kumbukeni yule ndugu aliyetoka Kaloleni, alienda akatoa sadaka kwa mganga akawa tajiri. Kisha baadaye tajiri akamwambia rudisha vitu vyangu vyote, akafilisika mpaka analala chini, si ndio? Inamaanisha ule utajiri aliyokuwa nao alitoa kwenye madhabahu ya mganga. Kumbuka akisema alipewa majini, si ndio? Na alitoa pesa ikaconnect biashara yake na wateja wake na madhabahu ya mganga. Nasi tunapotoa sacrifice kwa madhabahu ya Yesu Kristo, ina connect biashara zetu, watoto hawa, ndoa zetu na damu ya Yesu Kristo. And if we don't do that, this is the lifeline of your business. You cannot do business without this. Am I right? No exchange maize na beans. There is no other legal tender. It is this one. So, hii ukipeana kwa mganga aongee, hii imeshika moto. Mtu yeyote utakayempa hii pesa, pesa zake zinadaiwa na hii. Niongee tena, nirudie. Tuseme huyu ndugu ni mganga, si ndio? Na ameitisha sadaka. Lete 2,000. Unaleta 2,000. Aanze kuongea mambo yake na damu ya mbuzi, si ndio? Sadaka na damu ya mbuzi, si ndio? Alafu wewe uende useme unaanza kununua vitu.
We nipe zile viatu. Nauza socks, ni supply na socks. We ni supply na mahindi. Sikudanganyi. Vile nimesema, hata nikisema nipe socks za 200,000 na nimekupa 10,000, utanipa za 200,000, maana madhabahu ya mganga inasema hii ni hata hiyo mali yako iko hapa sasa. Provided umeshika hii, umeshika hii, nyota yako imeenda. Sisi wa Kristo yatakikana tujifunze kuwa waaminifu, tupeleke sadaka zetu madhabahuni ziwe connected na damu ya Yesu Kristo inayosafisha dhambi zote na makosa yote na laana zote na uchawi wote. When you know the benefit of giving, you will give every time. Provided umefanya biashara, umepata shilingi 5,000. 500 ni ya Mungu. Hebu nipe ile till number. Ta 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 ta. Imeenda. Kwamba hauna deni. Nipe ile telephone number. Pa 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 pa. Nimepata 10,000. Na mimi sitaki ifike Jumapili nitatumia. Si watu wanatumianga alafu wanatoa yao ile wanaotaka hii. Alafu tunakuwa maskini. Maana maandiko inasema leteni zaka kamili. Naamini pesa zangu hazijabaki kwingine. So when you give a covenant sacrifice, your business becomes a covenant business. Now it depends on how important you want it to be. Now, do you know how high value sacrifice? High value sacrifice depends on the value that you think is high for you. Kuna uwezekano mwalimu, maishani uko na 10,000 na ukasema mimi Mungu naomba nikuletee sacrifice, sitaki kutoa hata ngapi. Lakini huyu ndugu ako na 100,000 na akatoa 10,000. Wewe utakuwa umetoa nyingi kumliko. Namba 2. Lakini huyu dada ikiwa hana sadaka, akaenda akatafuta sadaka ya kukopa, akaleta akatoa, ametoa nyingi kukuliko wewe uliotoa 10. Narudia. Nirudie. Oh, hiyo ya kukopa hiyo. Okay. Hawa ni watu wawili. Huyu mtu ako na deni ya 20,000. Debt. Huyu mtu ako na 20,000 income. Huyu mtu ako na 20,000. Hii ni tithe. It means ako na 200, si ndio? Huyu ako na negative 20,000. Tunaenda madhabahuni. Huyu akaenda akakopa 20,000 akaleta kwenye madhabahu. Huyu akaleta 20,000 yake. Huyu akaleta 20,000. Hapa kuna 60,000. Aliyetoa zaidi ni huyu. Ana alitoa Samuel deni. Hakuwa nayo, akamwambia Mungu sina, nikishika hii mimba hii nakupa. Hakuna mtu yeyote kwenye historia ya Israeli alitoa Waisraeli kwenye utawala wa kutumia manabii na kuingia kwa ufalme. He was the only person ambaye ametoa watu kwa kutumia manabii na waonaji, na akamwambia this is your king. It is the only person who was not anointed by anybody. Hata Eli hakumwombea Samueli, sababu Eli anasema Mungu akulipe yule mtoto uliyemtoa deni. Akapata wavulana wangapi?
Wasichana wangapi? Lakini mamake Samueli anajulikana na Elkana anajulikana, sio kwa ajili ya Penina na watoto wake, kwa ajili ya nyota ngapi? Nyota ngapi? Muulize mwenzako uko na koroboi ngapi nyumbani? So yule huyu ametoa nyingi, sababu ametoa zaidi ya uwezo wake. Huyu ametoa uwezo wake, huyu ametoa change. Now, high value depends on your pocket. It is not what you give. Nyinyi mnalalamika. Unajua kama mtu alikuwa kwa kanisa ile mahali rais alienda, na huyo mtu ametoa 20,000, na hiyo ndio pesa ako nayo, na rais ametoa 20 million, na hiyo ni pesa baadhi ya zile pesa ako nazo. Unajua yule wa 20,000 ametoa zaidi ya 20 million. Yes, that is how God looks at us. Mungu haangalii yale makaratasi umeweka pale kwa madhabahu. Anaangalianga wewe ni nani, uwezo wako ni nani, umeleta nini compared na uwezo wako. Because to God hizi pesa haziwezi nunua mayai mbinguni. Uko na hakika 20,000 ya Kenya inaweza kununua mayai mbinguni watu wanakula? 20,000 inaweza kutengeneza mchanga dunia hii? Haiwezi. Huwezi tengeneza mchanga. So huyu mtu aliyetoa ameenda akakopa akatoa, amekushinda. Huyu mtu ameshinda huyu. Huyu. Huyu ndio mtu ambaye hakutoa kitu. Uzuri ni kwamba nimefundisha mpaka imekushinda kuniuliza swali la pili. Mpe. Unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa nini nimefundisha ile na take time nikifundisha hii? This one is healing millions of souls financially. When I pray for your deliverance, it is healing you. When I answer his questions, it's healing millions of souls. Karibu.
Yes. The next question. Eh? So after giving the sacrifice, we talk of my best. Eh?
Yes, it is your calculation.
Yeah.
It is what I want that guides me into what I give.
Yeah. So when I'm giving that sacrifice, when I'm taking it to the altar, do I have the authority to dictate how I want my business to be?
It is equally important. Do you remember God asked Solomon, I have seen your sacrifice.
Okay.
What do you want? Because we are not giving to God because God is poor. Keep your money for yourself and to yourself and go and eat it. God is asking you, Solomon, what do you want? God is not poor. Remember, you were born some 40, 50, 30, 20 years back. Umekuja umekuta Mungu yuko tu na magorofa yako. Na waliokutangulia pia wamekufa, na utazaa na utakufa. So God does not need you to make anything correct. He can make things correct with or without me. Amen. So your giving is important to you. Kwa hivyo unapotoa ni kubarikiwa kwako. But remember, remember, remember. Kwa mfano Mungu ametoka kwa hii madhabahu ya New Life. The Bible says in the book of 1 Samuel, and the glory of God left the temple. Utukufu wa Mungu ukiondoka kwenye madhabahu, sadaka yote ambao unapeana madhabahuni takataka. Mami, hapana. Mimi ni mwanadamu, ukinipigia magoti nakimbia sana. Niende mahali yule dada analala Unafanya nini hapa watu wanasoma?
Nimerudishwa na school fees.
Umetoka wapi?
Kombeni Girls. Kombeni Girls.
Kombeni Girls. Umekuja nani?
Nimekuja na mama.
Kwani wewe unalipiwa na nani?
Na mama, lakini sasa hana kazi.
Kwa nini amekuleta hapa? Nini?
Vyombo na sina ndoa.
Nitawaombea. Wacheni nifundishe hii itasaidia. Kila ambacho nawafundisha kinawasaidia. Wacha niwafundishe. Mami, hey. Saa ya ukombozi itafika. Niruhusuni watu waniulize maswali niwaambie. Wewe ambao huna haja na kujua, nyamaza, utapona.